Tutumie kikao hiki kutambulisha rasmi mradi wa lishe wa IC4N au Inclusive Cities for Nutrition. Ofisi za kata zina wajibu wa kutekeleza afua mbalimbali za lishe ambazo zitachangia katika kufikia viashiria vya lishe tunavyopimwa. Afua hizo ni pamoja na: moja, kuhamasisha jamii kushiriki katika mpango wa utoaji wa chakula mashuleni. Mbili, kuhakikisha zoezi la siku za afya na lishe za mtaa zinafanyika kulingana na mwongozo. Tatu, kuchochea na kuibua fursa za lishe ili kupata suluhu za kutatua matatizo ya kilishe kwenye jamii. Nne, kufanya tathmini na kujadili taarifa za lishe kwenye mitaa yetu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wadau wa lishe wote waliopo kwenye kata wanatambulika na kuwasilisha taarifa zao. Tano, kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa shughuli za lishe na kuhakikisha lishe ni ajenda ya kudumu katika vikao vyetu vya kisheria vya Kamaka au ODC. Kwa kuzingatia hayo, sisi wasimamizi tuna wajibu wa kuhakikisha afua hizi zinatekelezwa ili tuweze kufanya vizuri katika upimaji unaokuja. Jiji la Mbeya kupitia afisa lishe na idara mtambuka za lishe tumejipanga ili kuhakikisha tunafikia malengo ya kufanya vizuri kwenye upimaji na utekelezaji wa mkataba katika awamu zijazo. Katika mwaka wa fedha 2022/2023, Halmashauri ya Jiji ilitenga kiasi cha shilingi milioni 80 ikiwa ni sawa na shilingi 1000 kwa kila mtoto wa chini ya miaka 5. Aidha, katika mwaka 2023/2024 Halmashauri ya Jiji imetenga kiasi cha shilingi milioni 82 kwa ajili ya shughuli za lishe. Pia waheshimiwa, katika kuongeza nguvu katika kufikia malengo haya, Halmashauri ya Jiji la Mbeya kwa kutumia urafiki uliopo baina ya Jiji la Mbeya na jiji la Zurich nchini Uswisi, tunakusudia kusaini makubaliano ya awali ya kutekeleza mradi wa lishe ambapo Jiji la Mbeya ndio litakuwa mnufaikaji mkuu wa makubaliano hayo. Mradi huu unalenga kusaidia juhudi za jiji katika kuboresha lishe za wananchi kwa kuimarisha mifumo ya chakula hapa jijini. Jiji la Zurich ni kati ya majiji yaliyoendelea sana duniani. Kupata nafasi ya kufanya urafiki nao ni fursa ya sisi kujifunza na kupata uzoefu katika kuleta maendeleo ya jiji letu. Niwakumbushe na kuendelea kusema, safari moja huanzisha safari nyingine. Mahusiano haya tuliyoanza baina yangu mimi na meya wa jiji la Zurich kwa niaba ya wananchi wa majiji haya mawili ni mwanzo wa mahusiano katika nyanja nyingine za kiutawala, kiuchumi na kijamii. Binafsi nachukua kuwepo kwa ushirikiano huu kama fursa kubwa kwa jiji letu la Mbeya. Ndugu wajumbe, ndugu washiriki, kwa kuzingatia umuhimu wa lishe katika jamii yetu, ni muhimu kufanya liwezekanalo kuhakikisha tunatekeleza wajibu wetu katika hili, ikiwa ni pamoja na kutumia fursa na rasilimali tulizonazo. Sisi wakazi wa jiji la Mbeya tukiwa sehemu ya Tanzania, tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye katika kuhakikisha tunakuwa na mahusiano mema na mataifa mengine kwa nia ya kuwapatia maendeleo wananchi wetu. Vile vile kwa kuzingatia agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha mkataba wa lishe unatekelezwa kikamilifu katika ngazi zote ikiwamo ngazi ya jamii, alilolitoa katika mkutano mkuu wa sita wa kitaifa wa tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe mnamo tarehe 30 mwezi wa 9, mkutano ambao ulifanyika jijini Dodoma. Mradi wa IC4N umekuja kwa wakati sahihi, kwani utaongeza nguvu katika utekelezaji wa agizo hili ambalo pia lipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, katika ibara ya 86.